2027 kura yako ndio itakomboa hii nchi, na itakomboa tu hii nchi ukipeleka William Samoei Ruto nyumbani.
Kasongo, Kasongo, you are very wise.
Kimani Ichung'wah, toa Natembeya kwa mdomo yako. He's not your class, he's not even in your level. He's a whole county president. He's a governor, for crying out loud. This is someone who is focused on eradicating poverty, eradicating ignorance and sickness in the Trans Nzoia and the Western at large, and if he's lucky to do it in the whole Kenya. Peleka emotions zako kama za mwanamke ako na mimba changa Kiambu.
Nataka kuambia Waluhya hivi. Wetangula hakuna kitu Wetangula na Mudavadi anaweza kuwasaidia nayo. Ndio. Kama Wetangula anashindwa kulipa bili ya mamake hospitalini mpaka Natembeya ndo analipa bili, atawasaidia na nini?
Hapo.
Waluhya ambao mko Nairobi, tumieni wazazi wenu pesa nyumbani. Tumieni wazazi pesa nyumbani. Acheni kumaliza pesa Koinange. Tumieni pesa nyumbani. Wetangula anashindwa kulipa bili ya mzazi. Mzazi analipiwa na Natembeya. Alafu sasa hii mnapinga Natembeya. Natembeya atawapanga vizuri. Atawapanga. Asante.
Enda ubishane na ma MCA na wazee wa mtaa Kiambu. Toa Natembeya kwa mdomo yako kabisa. I know you and Kasongo are threatened by the mobilization skills za mtu ambaye anaitwa Natembeya. Ameingia kwa siasa juzi. Ni mtu ambaye anaweza ita watu wakakuja, halaiki ya watu ikakuja na ikaketi ikamsikiza. You are threatened because wale watu ambao mliingiza kwa serikali mkifikiri watawaletea Western ni watu ambao ni wabure kabisa, wajinga, wakishashiba ni kunyamba tu. Watu kama kina Wetangula, Mudavadi, those people are useless in Western Kenya. And now that Western Kenya has gotten somebody who is going to open the eyes of the people of Western Kenya, it threatens the government. Na camp huko mkipiga ma Vampire Diaries, but you standing up in a public place kwa matanga kuambia Natembeya, shame on you. You should be ashamed of yourself 100 times. Enda ukabishane na masub chief na machief kwa mtaa yako. Have no business talking to the people of Kakamega or talking to the people of Western. Do not have any vote. Nobody has the obligation to vote for you in Western Kenya. Kimani Ichung'wah, get that in your thick skull. Natembeya amesimama kama mwanaume na akaambia rais, sikia nikwambie rais, hii mambo ya abduction lazima iishe juu ulisema utasimamisha. Rais, ni ajabu kwamba watu wanakuja kukuomba mambo kwa matanga na wako na avenues za kutosha za kuja kukuongelesha, manake wako katika serikali. Natembeya is a man. He's a man who can face the president and tell the president the truth. Kimani Ichung'wah, we know you cannot, and that is why you are intimidated. Hamwezi sema kila mtu akipinga serikali ama akiambia serikali ukweli, mnasema ni yeye aliua watu, ni yeye alifukuza sijui watu wapi. We also know that William Samoei Ruto aliua watu Kiambaa, na si Kiambaa peke yake, alipelekwa ICC kwa kesi dhidi ya nini? Yes, we know. Kwa hivyo wakati unasema Natembeya pia na yeye aliua watu, akafukuza watu Mau, hata Ruto alikuwa anafukuza watu. Kama si Kibaki kutem Ruto, Ruto alikuwa anafukuza Wakikuyu Rift Valley, and we know it. Kibaki akawaambia, wewe huna ruhusa ya kufukuza mtu. So Ichung'wah, you do not have any business to even call out anybody because the person you are serving, the person you are bootlicking, he is in fact has gone to the ICC and convicted there. Tunajua vile mawitness walipotea. So you do not have any business to tell Natembeya aliua watu. Tunajua muuaji mwenye alipelekwa kotini. And if you have tried to abduct the people, it has failed. Please release them. There is a better way of doing it. If you are saying that we have to follow law and order, you should also follow law and order by arresting these people and arraigning them in court. They either go to committee or they are released, depending on how they argue their case. Hakuna mahali kwa katiba imeandikwa when mtu akikutukana kwa mtandao unamwabduct. That is stupidity and backwardness of the highest level. Kimani Ichung'wah, toa Natembeya kwa mdomo yako, that is a live wire.
Anatunga swali yake, analeta tena Musalia Mudavadi.
Na ni mwalimu.
Lakini ningependa niseme hivi, Bwana Spika, ukiangalia siasa yenye iko Kenya sasa hivi, spika wa bunge.
Is already exiting the politics of Kenya. Na ukiangalia 2027, na nataka mwanze kuitazama 2025, mtaiona ya kwamba wale politicians wenye wamekuwa watakuwa wanaanza kutoka siasa. And it's very slippery for them. And I'm saying this not because I hate anyone, Bwana Speaker, but even the leaders wenye tumekuwa tukipea kura hii Kenya, wenye tunaamini kama Mheshimiwa William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, siasa ya 2027 is going to be very tricky for them.
Gol lweti bwana. No. Dakika 3 kwani dakika 3 romo nade?
Tricky because tumewachagua na kura zetu, but they do opposite, immediate opposite of what they promised, Bwana Speaker. Ukiangalia Mheshimiwa Ruto, nakumbuka alikuja hii kiwanja akitafuta kura, Bwana Speaker, alituambia ya kwamba mama mboga atakuwa ameketi pale anakata mboga, internet itakuwa free, Bwana Speaker. Leo hii as we are speaking, Bwana Speaker, internet bei yake imeenda juu.
Siko. Eri ng'ano wuo bwana.
So ikifika 2027 itakuwa ngumu sana huyu mtu arudi hapa aombe kura na apate kura, Bwana Speaker.
Eri ng'ano wuo.
And it's very heartening, Bwana Speaker. Nchi inaendelea vibaya na wengine wetu hapa, Bwana Speaker, wanakuja hapa wanajifanya ni kana kwamba waoni na bado wanatuambia William Samoei Ruto is in the right trajectory. Unless this term trajectory changed its meaning, then we must say, Bwana Speaker, sisi kama wananchi tunafaa tukomboe hii nchi. Na kama kuna kitu yeyote unaweza fanya kibinafsi ya kukomboa hii nchi kabla 2027, ifanye ukomboe hii nchi. Lakini ikifika 2027, kura yako ndio itakomboa hii nchi, na itakomboa tu hii nchi ukipeleka William Samoei Ruto nyumbani. Asante bwana.
Kasongo, Kasongo, you are very wise. Kasongo must.
Toa Tawe Movement kwa mdomo yako. Kimani Ichung'wah. Nonsense. Mtu hawezi pumua, ni wewe tu kila mahali. Gachagua akiongea, Gachagua ndo ameabduct watu. Natembeya akiongea, Natembeya kwanza uliua watu. Kwani sisi tunajua mwenye alipelekwa kotini kwa sababu ya kuua watu? We, utatubeba kimanongo vile uko enda Kiambu uongee hivyo. Nitajua we ni mwanaume ukienda miezi 3 mfululizo upige marali Kiambu. Go back to Kiambu. Wacha kwenda kuongelelea Bondo, unaenda kuongelelea Western Kenya huko na juu uko na hasira, unachukianga Wajaluo na Waluhya, uko na hasira saizi wako kwa serikali na pesa zinaenda kwao. That's why you are so bitter. Kimani Ichung'wah, peleka hasira yako Kiambu. Achana na Natembeya. Natembeya ni gavana, ni rais wa county ya Trans Nzoia. Respect that. Ni mtu ambaye ako na movement. This is somebody who can be called on the table and negotiate. Wewe ukiitwa unegotiate, utanegotiate nini kwa meza? Chana na Tawe Movement kabisa na uachane na Natembeya kabisa.